Yesu Mungu wetu, asante kwa neema hii, asante kwa upendo huu. Uwepo wako umetiririka mahali hapa, mioyo yetu inashangilia mbele zako, mioyo yetu imejaa amani na furaha, na yote umetenda kwa jina lako peke yako. Tukuzwe Mungu mzima, uwe nasi, utuongoze. In Jesus name, amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kwanza, ninamshukuru Mungu kwa kupata kibali hiki siku ya leo. Kusema kweli, ni mengi ambayo nimepitia, mashimo, miba, vitu vya mingi, lakini namshukuru tu Mungu kwa uhai wake na neema juu ya maisha yangu. Pia nashukuru tena viongozi wa kanisa, baraza, kwa kunipa nafasi hii ya kusimama mahali hapa na kusema ambayo Bwana anapendelea mimi niseme kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo Mungu awabariki nyote. Basi sikia leo nitazungumzia jambo ambalo inasema kuharibu nguvu za shetani. Mahali uliposhangilie tu, mwambie jirani yako kwamba karibu mahali hapa.
Karibu mahali hapa.
Sema tu, usimwogope hata kufanya kitu. Bwana Yesu apewe sifa.
Karibu, karibu, karibu,
Amen.
Usimwogope, ni mtu tu kama gisi na uko hapo. Mwambie tena karibu mahali hapa.
karibu, karibu mahali hapa.
Karibu, karibu.
Mwambie ni muda mzuri wa kusikiliza neno la Mungu.
Karibu. Ni neno la Mungu tunasikiliza. Karibu.
Basi nasoma kitabu cha Luka 10 kusoma 19, inasema hivi: nimewapa mamlaka ya ukanyanga nyoka na nge na kushinda nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakacho wazuru. Nasoma Wakorintho wa pili 10:5 inasema hivi. Wakorintho wa pili 10 kusoma 5 inasema hivi: tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kinuacho juu ya elimu ya Mungu, kijinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Nasoma tena Isaya 42 kusoma 6 na 8 nasema hivi: mimi Bwana nimekuita katika haki na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. 8 na mwisho, mimi ni Bwana ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Amena. Neno yetu leo nasema kuziharibu kazi za shetani ama nguvu za shetani. Yesu Kristo wakati ambapo alikuja, maandiko matakatifu anasema kwenye kitabu cha Yohana 1, ukianza hapo 1 unashuka polepole, inazungumzia kuhusu neno, ambayo neno alikuwa pamoja na Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Ukisoma vizuri chini kidogo, itakwambia kwamba ndani yake mlikuwa nuru ya uzima, na ile nuru ya uzima ilikuwa kwa ajili ya ulimwengu. Sema amena. Ile nuru ya uzima ambayo ilikuwa ndani yake ilikuja ni kwa ajili ya atakayemwamini Yesu Kristo, ndiye ambaye atapata nuru ya uzima. Na Yesu mwenyewe alisema kwamba wakati ambapo alikuja, kuna neno ambalo alisema kwamba nakuja kuziharibu kazi za shetani. Maanake ni kusema kwamba yeye alikuja kinyume, ambapo shetani analeta magonjwa, shetani analeta kifo, yeye alikuja kuleta uzima na uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Tena katika hayo maandiko matakatifu kitabu cha Yohana, maandiko yanasema kwamba kuna mahali ambapo Yesu anasema ninawapa uzima. Huyu uzima ambao ninawapa ni ninyi ambao mtaendelesha kwa watu wengine. Yaani ule uzima ambao Bwana aliweka ndani yetu, tunapomkubali ndani yetu mnakuwa nuru ya uzima, na ile nuru ya uzima tunapoenenda kutangaza habari njema na tunashikamana na mapenzi ya Mungu, tunapohubiri kwa maana kweli, wanaosikia neno wanapata nuru ya uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa maandiko yanasema kwamba wanafunzi wa Yesu walienda wakafanya miujiza. Walipofanya miujiza wakarudi wakishangilia. Walipomwambia Yesu, Yesu akawaambia kwamba msifurahi kwa sababu mapepo yanawatii, msifurahi kwa sababu mnafanya miujiza, furahini kwa sababu majina zenu zinaandikwa katika kitabu cha uzima. Akasema kwamba nimemwona shetani anaanguka chini kama umeme. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati alisema hivyo, akasema nimewapa mamlaka. Ametupa nguvu, ametupa uwezo. Kila mmoja anayemwamini Yesu Kristo, huyo mtu anakuwa na uzima na nguvu za Mungu ndani yake. Na ile nguvu ambayo unaipata ni nguvu ya kwenda kinyume na nguvu za giza. Sasa unaweza jiuliza, si mbona anasema kuziharibu nguvu za giza? Acha siku ya leo nitakwambia maneno makumi, jambo kumi ambalo napenda ufahamu. Kazi za shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani naye anakuwa na kazi yake. Sasa kama hujui kazi ya shetani, kama hujui vitu ambavyo shetani anafanya, utakaa na kuona kwamba ni kawaida tu, kumbe sio kawaida. Unaweza kaa unaridhika na hali ya mtu, unasema huyu mtu ndo kawaida yake, hivi vitu ndo jinsi vinakuwaka, kumbe sio hivyo. Tukisoma Zaburi 118 kusoma 105 inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kusema kwamba katika maandiko matakatifu chochote ambacho unapenda ujue kinapatikana kwenye maandiko matakatifu. Kazi ya kwanza ya shetani ni kustaki watakatifu. Shetani, ukisoma kitabu cha Ufunuo 12 kusoma ile 10, utakuta shetani kazi yake ni kustaki tu. Ukienda kwenye kitabu cha Ayubu utakuta tena Ayubu ambaye alipita katika shida, lakini shida ambayo aliyopitia utakuwa uone shetani ndo ambaye alienda kustaki mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani anakuwa anashtaki watakatifu, anakuwa anashtaki watu wa Mungu. Jambo la pili, shetani huwa anazuia kazi ya Mungu kuendelea. Kazi yake ni kuzuia tu. Mkipanga hivi, mkisema tufunge, mkisema hapa tufanye hivi, kazi yake inakuwaka ili aweze kuvunja ile kitu kisiendelee. Na kabla sijaendelea, shetani huwa anatumia watu kama vile Mungu anavyotumia watu. Kwa sababu shetani ni roho na Mungu ni roho. Na kama wote ni roho, wote wanakuwa wanatumia watu ili waweze kutenda yaliyo mapenzi yao. Shetani naye huwa anatumia watu ili watu wafanye kazi yake. Na wale watu wanaofanya kazi ya shetani ndio wale watu wanaostaki watakatifu, ndio wale watu wanaozuia kazi ya Mungu isiendelee. Ni watu. Mwambie rafiki yako, mwambie ndugu yako, neba wako, mwambie kwamba ni watu wanaostaki. Hapana, hapana. Amka kwanza, simama kwanza, simama kwanza. Napenda tu usimame. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen, amen.
Huyu mwaka ni mwaka wa uamsho, na kama ni uamsho hatuwezi mpa shetani nafasi juu ya maisha yetu.
Yes.
Na ndio maana neno ya leo inasema kuziharibu kazi za shetani. Na kama ni kuziharibu, inabidi tuanze hapa na mbeleni kote ijulikane kama Mungu wa Miracle Center ni yeye Mungu ajibiaye kwa moto, ni yeye aliyeumba mbingu na nchi pasipo msaada wote.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani huwa anatuma watu ili waweze kuzuia kazi ya Mungu. Shetani huwa anatuma watu ili waweze kufanya mambo mabaya kwa watumishi wa Mungu ili kazi ya Mungu isiendelee. Shetani huwa analeta majaribu, hiyo nayo ni mojawapo. Analeta majaribu kwa watumishi wa Mungu. Ndio maana unaweza panga mambo mazuri, lakini unakuwa kuta vitu vinakuwa complicated. Jinsi ulikuwa unatarajia sio jinsi ambavyo inakuwa. Tunasema ni wakati wa uamsho, ndio unaona sasa kila mtu anakuwa mzembe. Wakati ambapo nasema mazuri ndipo ambapo naona vitu vinabadilika. Hiyo yote ni kazi ya shetani anafanya kupitia watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani wanaleta magonjwa. Unasikia tu ka udhaifu, unajiuliza mbona sikuwa hivi? Unaenda hospitali unapima, wanasema tuone kitu. Shetani huwa anaua, anaua hata kazi ya Mungu. Anapenda watu wasiende kumwabudu. Hata watu wakisema kuja kumwabudu Mungu, wote wakifika ni kama vile hawakufika. Kama niko naongea, naomba kila mtu anisikilize. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Dama do taongea tu, taongea. Kazi nyingine ya shetani ni kudanganya. Kudanganya. Anajua kufrape uongo na utakubali. Haya yote anafanya ili watu waweze kumwamini, ili watu watoke kwenye mkono wa Mungu, ili watu wamwache Mungu. Bwana wakati alikuja, alikuja kuleta uzima juu yetu. Tutakaa, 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 tutasimama tena, tutakaa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya yote wakati ambapo Bwana alikuja kuleta uzima, wakati ambapo alitukufia. Shetani apende watu wamwamini Mungu. Shetani apendi watu wamjue Mungu, anapenda kuzuia na anafanya ndani ya watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno la Bwana kwenye kitabu cha Mathayo inasema, msiogope wanaoua mwili, bali mwogopeni yeye anayeua roho na mwili katika moto wa jehanamu. Ni wakati wetu wa kusimama na kuziharibu kazi za shetani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni wakati wetu wa kusimama na Mungu wa kweli tunayemjua apate kuonekana mbele ya mataifa. Sio wakati wa kuzembea. Shetani yupo, mapepo zake zipo, na Mungu yupo, na Mungu ndio mwenye nguvu zote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani wanapofusha macho ya roho na mwili watu wasione. Na hakuna kisu utembee kama macho yako haioni, inabidi mtu mwingine akutembeze. Unakuta watu hawaoni tena wanakoelekea. Watu hawaoni mazingira, hawaoni nyakati tuko nayo, wanakaakaa tu. Hey, yeah. Yeye peke alisema hakuna ajuaye siku wala saa, lakini alitupa majira. Alituambia mkiona hivi na hivi mjue kwamba inakaribia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wasiokuwa na macho hawaoni, na ukiwaambia wanakataa kuamini.
Shetani yupo, mapepo ipo, lakini Bwana alitupa nguvu. Shetani huwa anatoa neno la Mungu ndani ya watu. Nakuta mtu anasikia, anaomba, machozi namtoka, akitoka tu kanisani, kanaenda. Bwana Yesu aturumie. Unakuta neno inaondoka ndani yake. Shetani wanafanya miujiza za uongo, huwa anafanya vitu vya uongo na anafanya kupitia watu. Bwana Yesu apewe sifa. Yote hii shetani huwa anafanya kupitia watu. Sasa hapa tunataka kusoma kitabu cha Samueli. Tusome kwanza Wafalme wa Pili na tutaishia tu hapa hapa. Kitabu cha Wafalme wa Pili 9 kusoma 1, nitashuka kidogo, inasema hivi: Nabii Elisha akamwita mmojawapo wa wana wa manabii, akamwambia, jikaze viuno, ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako, ukaende Ramothi Gileadi. Utakapofika huko, mtafute Yehu mwana wa Yoshafati mwana wa Nimshi, ukaingia ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani. Kisha utwae ile chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana anasema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Kisha ufungue malango ukakimbie, wala usikawie. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni habari ya Yehu. Maandiko yanasema vizuri, Eliya wakati alipokuwa alifanya vitu vikubwa, lakini ukisoma maandiko utakuta nafasi ambayo Eliya alimkimbia Yezebeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mahali ambapo Eliya wakati alipokuwa akitabiri, kuna wakati ambapo alianza kukimbia akiogopa kuuawa. Lakini maandiko yanasema ya kwamba Eliya alimuita Elisha, wakafanya kazi kwa pamoja. Na walipofanya kazi kwa pamoja, Elisha alikuwa anamfuata Eliya mahali popote ambapo anaenda. Lakini ilifika siku ya kuchukuliwa kwake, maandiko matakatifu yanasema kwamba Eliya alichukuliwa. Lakini wakati alipochukuliwa, Biblia inasema ya kwamba Elisha kuna kitu ambacho alimuomba Eliya, kwa sababu Eliya alimwambia muombe kitu. Na wakati ambapo alipoenda Eliya, Elisha akachukua ile vazi. Wakati ambapo alichukua, maandiko matakatifu yanashuhudia asema na Elisha naye alifanya vitu vikubwa. Lakini sikiliza neno ambalo niko napenda nizungumzie. Sasa Elisha, Biblia inasema aliwaangalia wana wa manabii. Wakati ambapo aliwaangalia, akaita mmoja. Mwambie tu ndugu yako mmoja.
Mmoja.
Usimwogope, kuogopana kwa ajili ya kuku wake. Mwambie tu mmoja.
Mmoja.
Sasa wakati ambapo alimuita, alimwelekeza akamwambia, enda mahali fulani kwa mtu fulani. Wakati ambapo utafika, utakuta mtu mmoja anaitwa Yehu. Wakati ambapo utamkuta, umchukue umpakae mafuta, kwa maana Bwana anamtenga na mambo mengine, anamweka ili afanye kazi yake. Ayayayaya. Biblia inasema kwamba wakati ambapo alienda, alifika akamchukua Yehu, akampakaa mafuta na akamwambia kama vile Bwana alivyosema. Acha tu nene nazungumza, mtasoma tu. Sasa wakati ambapo alimpaka mafuta, Biblia inasema kwamba hiyo hiyo siku Yehu akaenda. Wakati Yehu alipoenda, akaanza vita mara moja.
Biblia inasema kwa hiyo siku alipigana vita viwili, na hivyo vita viwili yeye ndo alikuwa mshindi kwa vita vyote.
Amen.
Kama ukisikia habari ya Yezebeli, huyu Yehu alienda mbele ya Yezebeli kwa bila kuogopa. Aliingia na ndani yake akasema, yuko wapi yule mwanamke kahaba? Na ndipo ambapo walimtupa Yezebeli. Wakati alipomtupa akaanguka na akafa, na damu yake ikatiririka. Piga makofi Mungu wangu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niko nazungumzia kuhusu kuziharibu kazi ya shetani. Ni wewe ambaye wa kuziharibu kazi za giza. Ni mimi ambaye tutaziharibu kazi za giza na Mungu wetu ajulikane. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema Yehu alifanya mambo makubwa, na yote ambayo aliyoifanya huyu Mungu aliumba mbingu na nchi alikuwa pamoja naye. Alifanya utofauti ambao nilikuwa napenda ndani yangu. Nikasema bwana Eliya alimkimbia. Mbona huyu Yehu kumkimbia? Akaenda hadi kwa Ahabu. Bwana kuogopa. Leta utofauti. Ni wakati wa kumwambia Mungu, kama wazazi wangu walifanya kazi yako kwa ulegevu, mimi sitaki ulegevu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama wengine waliomba tu wakaponya magonjwa tu, mimi napenda vipofu waone. Bwana Yesu apewe sifa. Kama waliponya tu vipofu, mimi na wafu wafufuliwe, viwete watembee. Ndiyo wakati huu wa kujaribu kazi ya shetani. Tumepewa mamlaka, tumepewa nguvu, lakini sisi ambao tumepewa nguvu tunakaa na mashaka, tunaanza kuogopa. Asema huyu mtu sifa zake mimi najijua. Hey, hata ukimwona barabarani unamuogopa. Mwambie mtu hatuogopi namna hiyo. Mwambie tu jirani yako hatuogopi namna hiyo.
Tuogopi namna hiyo.
Ni kama mnajiogopa Mungu wangu. Sijafika ama nishafika? Yehu hakuogopa, alisimama kwa maana alijua aliyemuita ni Mungu, aliyemtuma ni Mungu. Na wewe ndani yako ukijua hivyo hautaogopa chochote isipokuwa Mungu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima kieleweke. Ni lazima mtu mmoja asarende kuziharibu kazi za shetani. Tukisoma Mathayo 18 verse 18, Mathayo chapter 18 verse 18 nasema, chochote ambacho mtafunga duniani na mbingu kitafungwa. Chochote ambacho mtafungua na mbinguni itakuwa ni hivyo. Tutasimama sote wima. Ni wakati wa vita. Bwana Yesu apewe sifa. Tutasimama wima sote. Tutasimama tu wima. Tuko naingia katika maombi. Nilipewa muda wa kutoa neno mfupi na nilipewa muda mrefu wa kuomba. Sema tu amen.
Amen.
Ni lazima tunachosema kionekane katika matendo.
Yes.
Tukisema na inakuwa. Ni lazima Buffalo hii mahali popote pale wasikie habari ya watu walipo mahali hapa.
Amen.
Kama Yehu alisimama peke yake kwa jina la Yesu na miujiza ikafanyika, na sisi ni zaidi, kwa maana tunayo nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu.
Yes. Amen.
Tunapenda wanapokaa vikao kwa ajili yetu, manyumba ya kiroho na ya mwili yaanze kulungula, tunasikia habari. Aya, tunapenda tusikie habari ya kwamba kulifanyika hivi na hivi, ndipo ambapo Mungu wetu atajulikana milele.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko yanasema vita vyetu ni vita vya roho. Tunapigana majeshi wa giza, matawala na hiyo mapepo yote inatumika ndani ya watu. Unaweza kuwa na mtu hivi unasema huyu ni ndugu, kumbe si ndugu yako katika ulimwengu wa roho. Yakobo 4:4 inasema kwamba asema Anayejifanya kuwa rafiki wa Mungu ni adui wa ulimwengu. Anayejifanya kuwa rafiki wa ulimwengu ni adui wa Mungu. Maana kwamba sisi ni adui wa ulimwengu. Na kama sisi ni adui wa ulimwengu, inabidi tusimame. Paulo alisema kwamba nimepigana vita vyangu vizuri, imani yangu nimeilinda. Oh Jesus, asema na mwendo wangu nimemaliza kwa salama. Lakini mimi ya leo nasema nimepigana vita vyangu vizuri, imani yangu nimeilinda, na bado mwendo sijamaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mpaka tuone maelfu kwa maelfu akiokoka kwa roho na kweli.
Amen.
Ni mpaka tuone maelfu na maelfu akimujia Mungu. Basi kwa sasa tutenda tukanyange nguvu zote za giza, mapepo. Tutaanzia ni hapa hapa Buffalo. Utamwambia Baba, kila roho isiyokuwa ya kwako, hiyo roho tunaanza kuichoma kwa moto sahihi. Watu waanze kukushuhudia. Mapepo aina yote ya uchawi, wachawi na walozi, hakuna mtu atakayeenda kwa waganga akafanikiwa, hakuna mchawi atakayefanikiwa, wala mtu yoyote mbaya atakayefanikiwa. Hii maombi tutaomba kwa nguvu, na anga tutaifunga kwa moto, ardhi tutaiweka kwa moto.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Hakuna mchawi wala mlozi wala mtu mbaya atakayefanikiwa.
Baba, nakuita Yesu.
Tukaribie kwa maombi, tuombe sote.
Baba, nakuita, naenda kuvunja kila mamlaka yote ya giza, uwezo wa maarifa ya uwezo wowote wa naenda kuharibu kwa jina la Yesu Kristo, naenda kuharibu kwa jina la Yesu Kristo, naenda kuharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu rafiki mwema, mtakatifu, Mungu wa uweza, Yahweh Shama oyaleke maleboshia takamama mandeteila eikapayekelebi manataila. Yahweh Shama, tunafunga kila roho, kila mapepo, kila mamlaka ya giza, falme ya giza, falme ya milima, falme yote naikobobomanana.
Na kuita Baba utatenda, na kuita Baba utatenda, jina lako litukuke, jina lako litukuke, ujulikane
Yesu tunafunga kwa jina la Yesu Kristo.
ujulikane wewe ni Mungu, ujulikane wewe ni Mungu, kwa sababu Baba, kila mamlaka ya kuzimu, kila uwezo wa kuzimu, pokea moto kwa jina la Yesu.
Nangosha kila mamlaka, nangosha kila uwezo, nangosha kila nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna yeyote atakayefanikiwa katika kambi ya giza. Yesu rafiki mwema, tunalika moto mbingu, anga iwake kwa moto, ardhi iwake kwa moto, kwa jina la Yesu.
Kila uwezo unaojipanga kwa ajili yetu, naenda kuipokea kwa jina la Yesu Kristo. Nachoma kwa jina la Yesu, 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 nachoma kwa jina la Yesu Kristo.
Tunavunja na kung'oa, tunang'oa kwa jina la Yesu, tunang'oa kwa jina la Yesu. Mipango ya giza, mamlaka ya adui, nguvu za baridi za anga, zote tunachoma, zote tunang'osha, zote tunateketeza.
Baba tenda, Baba tenda, Baba tenda, Baba tukuka, Baba onekana, tenda kwetu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Yesu rafiki mwema, onekana Bwana, onekana Masia, onekana Jehova, onekana Bwana.
Baba utatenda na utafanya, Baba na utatenda na utafanya. Nachoma, nachoma, nachoma kila uwezo wote, nachoma kila maarifa yote, nachoma kila mamlaka yote, nachoma kwa jina la Yesu, nachoma kwa jina la Yesu, nachoma kwa jina la Yesu.
Tawala Yesu, tawala Jehova, tawala Bwana. Yesu waweza, Yesu waweza, Yesu waweza. Tunafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakuita Baba.
Kila maarifa ya kuzimu, kila uwezo wa kuzimu, kila mamlaka ya kuzimu, kila nguvu ya kuzimu, nachoma kwa jina la Yesu, nachoma kwa jina la Yesu.
Maarifa yote ya ulimwengu wa giza, maarifa yote ya shetani, Baba tunachoma. Yeke baba na nani nekoisha yeke mbaleleli ya kamaye, tunachoma kwa jina la Yesu,
Rindiripusa ya mangeribusakatayaba, riprusa ya mangeribusakata. Nachoma kila nguvu, nachoma kila uwezo, nachoma kila mamlaka ya kuzimu, nachoma kila nguvu ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Baba tukuka, Baba onekana kwetu, ujitukuze mfalme, ujitukuze mfalme kwetu katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Neya kamba ileleli manana sheika pala pantebo yekemboli monde limona haya neketelelebosh yakanteile mande bondi yekepindelesh yekendei kilomana neishiana eya eya neiroleshia kalareboa yekatarabrende kesheila kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba utatenda, Baba utatuokoa, Baba utatupigania, Baba utatenda, Baba utafanya, Baba utatuonekania, Baba utajitukuza kwetu, Baba utaonekana kwetu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe ni mwanga wetu, kimbilio la maisha yetu. Asante Yesu, utatenda na utafanya.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Wakati ambapo tuko naomba, niko napenda na wewe uombe.
Oh Jehova,
Kama uombi, niko nasema manake naoni adui wetu. Bwana Yesu aturumie sana. Kama uombi, tunaposema tuombe kitu fulani, kama uombi niko nasema kumbe na huyu inabidi naye tuanze naye.
huruma.
Tutaomba sahi, tumwambie Bwana, yeyote anayezuia kazi yako isiendelee, huyo mtu tunamwangamiza vipande vipande, huyo mtu tunamwangamiza. Nisikilize, nisikilize. Ukishuka hapo chini, mtu mmoja akasema umekuja kwa amani ama umekuja kwa nini? Inamaanisha Kwamba ukija kwa mipanga tutakupokea kwa mipanga, ukija kwa vita Mungu wetu ni wa vita, ukija kwa amani ni kwa amani.
Bwana wa majeshi ndio jina lake.
Ndio maana tutasimama, yeyote anayesimama ili kanisa isiendelee tutamwangamiza kwa jina la Yesu.
Bwana wa majeshi ndio jina lake. Bwana wa majeshi ndio jina lake.
Tuombe sote, tuombe.
Jehova Nisi. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Yahweh Shama, rafiki mwema, waweza Jehova Shama, yeyote anayesimama kinyume na wewe Bwana, yeyote anayesimama na kuzuia kazi yako, Yesu waweza, Masia waweza, tunamwangamiza, tunamwangamiza, tunamwangamiza kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, tunakuhitaji Mungu, utatenda na utatukuka kwetu, utatenda na utatukuka kwetu, utatuonekania Jehova Jire, utatuonekania Jehova Shama, utatuonekania Jehova Jireh, utatuonekania Mungu wetu muweza yote, katika jina la Yesu Kristo. Tukuka upande wetu Baba, upande wetu, majeshi ya Bwana, utatenda kazi.
Majeshi ya giza, majeshi ya mapepo, falme yote ya giza inayosimama kwa ajili ya kuzuia, tunaangamiza, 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 ianguke, iteketezwe kwa moto, moto wa mbingu uharibu na kuvunja yote, kila madhabahu, roho zote inayozuia kazi yako, e Mfalme, e Masia, tunateketeza, tunaungua vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande kwa jina la Yesu.
Choma kila mamlaka ya nguvu ya kuzimu, pepo yote choma, wadui wote wachomeke, wadui wote wachomeke kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Moto, pokea, pokea moto, pokea moto, pokea moto. Choma nguvu ya ulozi, choma nguvu ya wachawi, Freemasoni, wachawi wote, uwezo wote, choma kwa jina la Yesu.
Bwana, tunaangamiza yendeleli yaleleliaka Yesu ya denokoida Yesu ya talareboma yekendeni mama Yesu yata Yesu rafiki mwema, kila roho na kila mamlaka, kila falme na kila mapepo, Bwana tunang'oa.
Gerebosa ya mangerebo. Baba, utatenda na utafanya. Tunachoma mamlaka ya kuzimu, kila uwezo, kila mamlaka ya Buffalo, tunachoma kwao, natuma moto kwao, natuma moto kwao, natuma moto kwao, natuma moto kwao, nateketeza kwao.
Yes, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Malaika tenda kazi, malaika fanya kazi, waikae mumoto, wakae mumoto kwao.
Osha. Oh,
Kila wanaopingana na neno lako wakae ndani ya moto kwa jina la Yesu.
Yesu waweza, Bwana mwenye nguvu, kila falme na mamlaka tunang'oa kwa jina la Yesu.
Paka watubu, paka watubu, paka watubu, paka watubu, ndipo cheleweke.
Uonekane Yesu, uonekane Masia, tawala Jehova, tawala Masia, tawala Kristo.
Baba, naalika moto mwezi mzima ndani ya manyumba yao, malaika wa moto, tuma moto ndani ya Buffalo, wachawi wote, ulozi wote, Freemasoni yote, nguvu yote, Baba tenda.
Ayanana yeli andeleshiata kwa jina la Yesu. Moto wa mbingu, moto wa mbingu, moto wa mbingu, uharibu, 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 uteketeze kila falme na kila mamlaka yote ya giza kwa jina la Yesu.
Malaika wa kazi, shuka mtumikie mahali hapa. Malaika wa kazi, tumikia Buffalo, Buffalo.
Ayana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Malaika wa kazi anzia Buffalo. Tupo mahali hapa tukialika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Waweza, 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 waweza.
La prosa ya mandere bosakaya. Baba, utatenda na utafanya, utaokoa na utatunza kwa jina.
Nisikilize, nisikilize. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama Eliya aliomba mvua isipike na mvua ikunyesha, kama aliomba mvua inyeshe ikanyesha, kama Yoshua alisimamisha jua, yeye na sisi tuna uwezo ya kusimika kila miujiza yote ya uongo.
Prosa ya manderebosha lekrebondeka saya. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, natweka bendera ya ushindi kwa jina la Yesu.
Tutaisimika siku ya leo, tutamwambia Baba, Buffalo hii miujiza yote ya mashetani, miujiza yote ya uongo tunaifunga kwa jina la Yesu.
La prosa ya mande,
Uponyaji wa uongo ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, ya kwenda kumajini, kila mapepo tutaifunga iwangamize wenyewe.
la prosa ya mandara, lekresandalaba, prosa manderebosha.
Tuombe kwa jina la Yesu, tuombe kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, utukufu ni wako na uwezo ni wako na mamlaka ni yako, kwa jina lako takatifu, uwezo wako na mamlaka, kwa ushindi wako na uwezo.
Yahweh waweza mwenye nguvu, kwa mamlaka na uwezo ulionipa Baba, ninafunga kwa jina la Yesu kila roho ya uongo, miujiza ya uongo, Bwana waweza, nafunga kwa jina la Yesu, nafunga kwa jina la Yesu, nafunga, nafunga shaba miujiza ya uongo.
Baba, natangaza ushindi, natangaza mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Liprosa yamana, tunavunja na kuteketeza, tunavunja na kuteketeza kila maarifa, kila uwezo wowote.
Weyelele mama kebiata yesi atalamandelia yekaprade manke binata yesi atalamandelia.
Baba, navunja na kuteketeza
Nafunga kwa jina la Yesu, nafunga anga ipangwe moto, anga iwake moto.
jina la Yesu.
Hakuna miujiza ya maarifa kimashetani, hakuna kwa jina la Yesu.
Kuna miujiza ya kimashetani kwetu.
Ninafunga kwa moto, ninafunga kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ya prosa ya mandere bosakata ya baba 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 eraka baba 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 baba.
Hakuna mapepo ya kujigeuza kwa jina la Yesu.
Mungu utatenda, Baba utatenda, utatenda. Baba baba baba.
Yote.
Yote tunafunga, yote tunafunga.
Tuka baba Yesu Kristo wa Nazareti.
Ujulikane Baba, ujulikane Ujulikane Masia.
Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu Kristo wa Nazareti. Nakuita dhihirika ndani yetu.
Yes, Jehovah Nisi, Jehovah Rapha, Elohim Adonai.
Tukuka kwetu Baba. Tukuka kwetu Baba. Tukiponya magonjwa. Tukiponya magonjwa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakanyaga, tunakanyaga yeye ni manana yekendia leboni yakapradena yesietelelima yekapalapantena yeketinana.
Tukikanyaga nge. Tukikanyaga nge. Tukikanyaga nge na nyoka. Tukikanyaga nge na nyoka. Na kanyaga nge na nyoka. Na kanyaga nge na nyoka. Na kanyaga mamlaka yao. Na kanyaga uwezo wao. Na sheta visigino.
Yesu, Yesu, tunachoma, tunafunga yote kwa jina la Yesu.
Na sheta visigino. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila pepo ya kuzimu, kila maarifa ya kuzimu, kila uwezo wa kuzimu, kila mamlaka ya kuzimu, kila ujanja wa kuzimu isipate nafasi kwa ajili yetu.
Kila mapepo, kila roho, mamlaka yote, Bwana tunachoma, Bwana tunateketeza kwa jina la Yesu. Iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto, iwake moto kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you Jesus.
jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu, wewe ni mwaminifu.
Asante Yesu.
Vita zina nafasi, wewe ni mwaminifu.
Asante Yesu, ukisema na unasema. Baba, tunasema asante kwa maana ni Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Tutamwambia Baba na utawale sasa mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Tutamwambia Baba, tawala sasa mwenyewe.
jina la Yesu. Asante.
Tawala sasa mwenyewe. Utamwambia Baba, kazini, shuleni, mahali popote ninapoenda, wewe utawale sasa. Wewe utawale sasa.
Tawala mwenyewe Baba, tawala kila kitu,
Nisikilize, nisikilize kwanza.
Yesu,
tawala huduma, tawala uwezo wako Baba, kila kazi, kila kitu tunachogusa, iwe cha mwili, iwe cha kiroho.
Oh, shama. Kwa jina la Yesu. Haya Baba. Haya. Oh, tawala Yesu. Tawala rafiki mwema. Tawala sasa mahali popote.
Baba tawala, Baba tawala,
Yesu tawala. Tawala Bwana.
Baba tawala, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tawala Jehova. Yesu Masia. Shuleni, kazini, mahali popote. Utawale Rabi, utawale Masia. Roho wa Bwana, Roho wa uwezo, Roho mwenye nguvu, Roho mwenye mamlaka, Roho Mtakatifu, utawale sasa, tawala sasa, tawala sasa, tawala sasa, kwa jina la Yesu. Tawala Bwana, tawala Masia, tawala Yesu, julikana, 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 julikana mahali popote, fasi yoyote.
Tawala muweza yote, tawala muweza yote, tawala muweza yote, tawala muweza yote. Julikana Mungu, julikana Mungu, julikana Baba, julikana Baba, julikana Baba, julikana Baba.
Yesu, Yesu, julikana, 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 julikana. Yes, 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 yes.
Natweka bendera ya ushindi, natweka bendera ya mamlaka, natweka bendera ya mamlaka, natweka bendera ya mamlaka katika jina la Yesu Kristo.
Onekana, onekana, onekana kwa jina la Yesu.
Jehova,
Tawala
Asante
tawala
Mungu, tawala,
Yesu, asante Masia,
maisha yangu sasa, nisiwe mimi
tawala, tawala,
asante rafiki mwema, kwa jina la
bali wewe ndani yangu,
jina la
Yesu.
wende unitawale
Yesu.
Tawala Yesu,
Bwana.
Tawala kazi yangu, tawala huduma, tawala huduma yetu, tawala watoto, tawala watoto wetu, tawala watoto wetu, tawala vijana wetu, tawala wa mama, watawale wa mama.
tawala Bwana, tawala Yesu, tawala popote Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba ututawale mwenyewe, Baba ututawale mwenyewe, mpaka kieleweke Buffalo, mpaka kieleweke Buffalo.
Unipeleke amani, Baba, Baba, nikitawaliwa na wewe nitanyenyekea, nikitawaliwa na wewe Baba sitajivuna,
Baba tawala, Baba tawala, Baba tawala, kwa jina la Yesu,
Oh Jesus.
nikitawaliwa na wewe Yesu
kwa jina la Yesu,
Nisikilize.
nitakuwa chini na unakuwa juu.
kwa
Bwana Yesu apewe sifa.
Baba, naomba unitawale
jina. Haleluya,
Bwana Yesu apewe sifa.
wewe, wewe, wewe Bwana,
haleluya,
Mnisikilize kidogo. Acha nikwambie siri moja.
tawala Yesu, tawala na kuomba unitawale wewe, ninaomba
Wakati ambapo uko naomba Mungu akupe gari, unaomba Mungu akufanikishe katika kazi yako ya mikono, vile vitu ambavyo uko naomba Mungu akusaidie, wanaomiliki vile vitu ni watu. Sijui kama mnanielewa.
ninaomba unitawale.
Wakati naomba Mungu akupe kitu fulani, ujue wanaomiliki vile vitu ni watu. Bwana Yesu apewe sifa.
amen.
Wakati tunaposema Baba tuinue, Baba tusaidie, Mungu anapitia ndani ya watu. Hata kutuinua mahali hapa ni Mungu atapitia ndani ya watu. Lakini mnisikilize, msikilize. Kitabu cha Isaya 42 kusoma 22 nasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoaye.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Inuka juu ya familia yangu,
Asema ni watu wameibiwa.
inuka wazazi wangu, inuka
Pengine tulishaibiwa watu wa mali hapa, pengine tushaibiwa vitu vya kwetu, lakini sisi hatujui, kwa sababu huu ni mwezi wetu, na sio huyu mwezi tu, na sio huyu mwezi tu, ni miezi yote na miaka yote hadi kumaliza kazi aliyotupa Mungu.
inuka Masia, inuka uwezo wa Mungu, inuka juu ya huduma, inuka Bwana, inuka inuka Jehova,
Hallelujah.
Tutamwambia Baba, chochote kilichoibiwa, chochote kilichochukuliwa, kilichokamatiwa mateka,
wendo Baba,
Oh.
tunakirejesha sasa.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakirejesha sasa. Chochote tunakirejesha. Kama ni akili ya mtu tunairejesha. Kama ni utajiri wa mtu tunarejesha. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Ewe liananana yekedeni mananenekweya yawe
Liposha ya mandiribusa. Tunarejesha Baba, tunaomba rejesho, rejesho, rejesho,
Baba, tunarejesha, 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 tunarejesha kilichoibiwa, kilichochukuliwa na adui kirejeshwe sasa kwa jina la Yesu.
rejesho, jina la Yesu. Sema pora bosa
Ei mama na Yesu rika prade make binata.
likatata ya mandere leprosa ya mandere bosakata leprosa kata ya mandere bosika leprosa ya mandere bokata ya ba leprosa ya mandere bosakata ba lera mandere bosaka ba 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 lera ba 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 nabomoa nakuita wewe, nakuita wewe, utatenda kwetu, nakuita wewe, utafanya kwetu, nakuita wewe, utatukuka kwetu, nakuita wewe, utajitukuza kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu, kwa uwezo wa jina la Yesu.
Yesu aweza, rafiki mwema, watu waliokamatwa mateka vyote Bwana tunawakomboa, tunakomboa kwa jina la Yesu. Onekana Baba, onekana Masia, onekana rafiki mwema kwa jina la Yesu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, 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 ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Tunatangaza kwa jina lako, uonekane, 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 uonekane Yesu, uonekane Masia, uonekane Mungu.
Every connection from darkness, every connection from darkness, every power from darkness, every power from darkness, every power from darkness, I broken it now in the name of Jesus Christ.
Yawe Shaba, tunarejesha kilichochukuliwa, kilichoibiwa, tunarejesha sasa kwa jina la Yesu, tunarejesha kwa jina la Yesu,
I broken it now in the name of Jesus Christ.
tunarejesha watu wa kwetu Baba, tunarejesha vitu vya kwetu Masia, tunarejesha akili ya watu Baba, tunarejesha
Lirepasayama, liriposayamandiribo. Tunarejesha kiliyobebwa, tunarejesha kiliyosongwa. Watu waliobebwa warudie.
Yesu, tunarejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunarejesha nafsi za watu.
Kila mtu aliyoguswa, kila mtu aliyoguswa, kwa jina la Yesu tunasema rejesha, kwa jina la Yesu Kristo.
Uonekane Mungu, utawale Masia, uonekane El Shaddai, tawala Mungu wa uwezo, tawala Mungu mwenye nguvu, tawala Yesu
Liribosa ya mandada basikata yama lobra basa ya mandirisika robasa ya mandiribosakata, katika jina la Yesu Kristo.
Ninarejesha nyota yangu,
kwa jina la Yesu.
Kila vyangu vyote kurudia,
ninarejesha mafanikio yangu,
Oh Jesus.
waliyenichia kinyesi naenda
ninarejesha
Kwa jina la Yesu tunarejesha, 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 tunarejesha kwa jina la Yesu.
kufuta kwa jina la Yesu. Waliotuchia kinyesi kiwapate wenyewe, waliotuchia kinyesi kiwapate wenyewe kwa jina la Yesu. Leprosa ya mandereboshakata, mpaka Mungu wa Israeli ajulikane, mpaka Mungu wetu ajulikane, anayeitwa mfalme wa wafalme, simba wa kabila ya Wayuda.
Wanaopanga kuangusha wanaopanga kukuangusha.
Tenda kwetu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Asante Yesu.
Neno la Bwana inasema kwamba wakati wa mwisho Mungu ataonekana kwa walio wake, na walio wake kabla ya kanisa kunyanuliwa, maandiko yanasema kwamba watasimama katika roho na kweli na wataogopa chochote kile. Wakati wabaya wanapoendelea na mabaya, neno la Bwana linasema na watakatifu wataendelea na kutakaswa.
Yes.
Mtumishi wa Bwana akasimama. Mfalme mmoja akaenda kwa mganga. Wakati alipogonjwa akaenda kwa mganga, akasema, fanya kwanza hivi na hivi, nione kama nitakufa ama nitapona. Mungu akatuma nabii wake akamwambia, mfuate mtu fulani, umwambie kwa sababu anaiacha njia yangu, anaenda kwa waganga, hawezi fanikiwa na atakufa.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mimi leo tunatangaza mahali hapa katika kanisa la Miracle Center, yeyote ambaye ataenda kwa nguvu za giza kwa ajili ya jambo lolote hawezi fanikiwa kwa jina la Yesu.
La Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasi tunatangaza, nasi tunatangaza mahali popote ambapo tutaenda, tutaenda kwa jina la Yesu. Hatuwezi kumtambua tu Yesu, bali tutamtambua na kuwa ndani yetu na tunaenda naye hadi kieleweke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa maana kuna wengine walimtambua lakini wakamkimbia tena, lakini sisi tutamtambua na kwenda naye, na vyote ambavyo tutatenda, tutatenda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuko naangalia kwanza muda wa kiroho na muda wa kimwili, lakini muda wa kiroho bado tukingali. Basi kwa sai utanamwambia Mungu, tunajiombea sote mahali hapa, utuweke katika moja kama vile wewe na Baba mko katika moja, nasi tuweke katika moja na nia moja, tukamatane sote kwa upendo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na yeyote asiyekuwa wa kwetu, ambaye hafanani na sisi katika ulimwengu wa roho, ni bora tu huyo mtu aondoke, aache nafasi ya mtu mwingine akuja akae. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati mtu anakuja akiona hakuna nafasi, anakuwa kanarudi, lakini ile nafasi kukikuwa kitu kibaya, mnaweza kuchunga kitu kibaya, kumbe mwenye ile nafasi mtu mzuri yupo ameandaliwa na Mungu. Inabidi mwa atoke na mwingine akuje. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi tuombe sote kwa jina la Yesu. Yahweh Shammah, rafiki mwema.
Baba, pitisha walio watakatifu wafanye kazi
Tunahitaji
Yes.
yako.
Bwana juu yetu tena kwa majira
Pitisha watenda kazi, wezesha watenda kazi watende,
Wewe ni Mungu unasikia ninapokuita.
leta umoja,
Wewe ni Mungu unasikia ninaposema.
wezesha wafanyakazi
leta umoja,
Wale ulioandaa ukawaweka Yesu.
wafanye kazi yako Baba.
leta umoja miongoni mwetu
Yesu, tuwezeshe Mungu mzima.
Nasema unganisha mwenyewe,
moja
Baba, tuwe katika moja Yesu.
unganisha, unganisha,
uasi kupenda
Tutembee katika moja na upendo wa Kristo ndani
unganisha,
katika
unganisha.
yetu.
mapenzi yako.
Pendo wako ni kuu.
Baba Mungu, usituachilie.
E Bwana, tusimame katika mapenzi
Unganisha mwenyewe, unganisha masinga ya kiroho, unganisha masinga ya kiroho, unganisha masinga ya kiroho, unganisha uwezo wa kiroho, unganisha mamlaka ya kiroho, unganisha mamlaka ya kiroho, unganisha mamlaka ya kiroho kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, usitupungukie. Tusimame katika kweli na mapenzi yako yatimilike juu yetu Bwana. Yesu ili adui asipate nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Onekana, onekana Yesu, onekana Bwana,
Utawale maisha yetu.
Acha Bwana
onekana Yesu, tueleshe Yesu,
Tawala mwenyewe,
Baba,
tuweke katika moja, upendo utawale ndani yetu.
unganisha, wezesha watenda kazi, wezesha watenda kazi, wezesha watenda kazi.
Yesu ulioandaa kwa ajili ya kazi,
fanye kwa umoja neema yako nguvu yako itawale Yesu,
ulioandaa kwa ajili ya huduma hii, Yesu walete mwenyewe. Oh, ya na, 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 na. Uwalete mwenyewe Masia.
neema yako Baba itawale,
Ni wakati wa uamsho, ni wakati wa kuinuliwa kiroho na kimwili.
Yesu itawale, katika jina la Yesu.
Bwana uonekane, uvuvio wa Roho Mtakatifu
Baba tawale, Kristo Yesu tawale, katika jina la Yesu Kristo.
Utatenda Yesu, utatenda,
Baba wa milele yote,
waweza mwenye nguvu.
utafanya kwetu.
onekana Mungu Bwana hakika
Onekana Yesu,
Unganisha, nasema
unaonekana, hakika
onekana Yesu.
connection everywhere,
Oya na na na. Yene liana na kebodi manaka paledes.
connection every power.
Eyana kemana nes.
Nguvu yako Baba iunganishe kila mmoja, tuungane ili shetani atetemeke, akituona atambue kwamba tunakujua wewe Mungu.
Yena ikolo manaka pralema. Yaweshama. Tuwezeshe Kristo katika moja wa mbingu. Tusimame, tusimamishe sote kwa moja.
Asante Yesu,
Tunakataa aibu na kudharauliwa.
utuwezeshe kwa jina la Yesu.
Tunakataa Yesu Masia, tunakataa Mungu. Ulisema yote imekwisha pale msalabani. Yesu, onekana, onekana. Tunahitaji season mpya, tunahitaji vitu vipya. Oh Shama, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu,
Mahali ulipo utamshukuru Mungu, utamwambia Baba, nakushukuru kwa hii.
tunakushukuru
Asante kwa upendo wako Mungu,
kwa mamlaka yako Baba,
Asante Mungu,
asante kwa neema yako.
tunakushukuru
asante Yesu,
Jina lako lihimidiwe tena, utukufu na
kwa kutupa neema kubwa.
asante Yesu.
Kama hii.
Sifa na zirudi kwako.
Asante Bwana wa uweza.
Sema.
Sifa na zirudi kwako.
Asante Mungu mzima.
Usifiwe.
Heshima na irudi kwako.
Asante Baba Mtakatifu.
Uinuliwe.
Nasema merci kwa upendo wako.
Barikiwe.
Wewe utatawala Yesu.
Nasema asante kwa neema yako.
Ujitukuze.
Wewe utatawala Masia.
Nasema asante kwa neema yako.
Uonekane.
Wewe utaonekana.
Baba, pokea utukufu.
Jina la Yesu. Rafiki mwangu.
Baba, pokea utukufu na sifa zote.
Tunakushukuru.
Ee Bwana, uinuliwe tena.
Uinuliwe.
Baba, upewe sifa tena.
Uinuliwe vizazi na vizazi.
Uinuliwe Bwana kwa matendo yako mema.
Uinuliwe kwa vizazi vyote.
Wewe utaonekana.
Matendo yako makubwa.
Tutakutangaza kwa ujasiri na nguvu yote.
Asante kwa neema yako.
Baba, tunasema asante.
Vyote tulivyo navyo ni vyako Bwana.
Asante kwa upendo wako.
Baba, tunasema asante.
Tutakutangaza kwa roho na kweli.
Asante kwa fadhili zako.
Asante kwa upendo wako mkuu.
Asante Mungu.
Asante kwa upendo
Asante
Asante,
wako
Masia.
asante Yesu.
Unatosha.
Asante Yesu.
Watosha kwa ajili yetu.
Unastahili.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu. Kwa jina la Yesu. Baba Mungu uliyetuita kwa kazi yako na ukutuita tu bali ulituita na ukatutuma ili tugeuze kila fikira isiyokutii ipate kukutii. Tugeuze falme ya ulimwengu kuwa falme ya mwanakondoo. Kwenye Ufunuo unasema walio wako waseme na uje sasa. Ndio maana Bwana tunakuita utusimamishe katika huduma hii, walio wako wakuje, ili Yesu urudi kulichukua kanisa lako, ili tuweze kunyanyuliwa na kwenda mahali ambapo uliandaa kwa ajili yetu. Basi tuvike nguvu na ujasiri, tuwe hodari sote kwa umoja, ili falme za giza na mamlaka zianguke kwa jina la Yesu. Hatuwezi ogopa chochote kile, hatuwezi ogopa wanadamu, maana uhai wetu umefichwa ndani yako Yesu Kristo.
Haleluya.
Hatutaogopa, hatutaogopa chochote, na hakuna chochote kitakachotuzuru, hakuna chochote kitakachotuinukia kwa jina la Yesu.
La Yesu Kristo wa Nazareti.
Tumekutanguliza Mungu, ni wakati wako walio vipofu kuona, viziwi kusikia, viwete kutembea, waliokufa kupata kufufuka. Wakati wa kutangaza habari yako kwa ujasiri mahali popote, na ijulikane kuwa wewe ndiye Mungu.
Haleluya.
Nathanaeli hakuamini walipomwambia hapa Nazareti amezaliwa mfalme, yuko mahali hapa, lakini yeye hakuamini. Alipoona, alipokuona akaamini. Na kuna watu wengine mahali hapa hawaamini kwa sababu sisi ni wachache. Kuna watu wengine Bwana hawaamini tunachokisema, basi waone kwa matendo, ionekane kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tunayoiona katika ulimwengu wa roho na igeuke sasa katika ulimwengu wa mwili. Wasioamini waamini na waseme kwamba wewe ndiye Mungu uliyetuita kwa kazi. Tunakushukuru kwa yote, wewe mweza wa yote, Mungu wa upendo. Jina lako libarikiwe, liinuliwe milele yote. Utulinde, utuchunge siku zote. In Jesus name, amen.
Amen.